Kaunti ya Machakos nchini Kenya ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikumbatia kilimo cha nyuki kutokana na maeneo haya kuwa nusu kame. Ila katika siku za hivi karibuni ukulima huo umepata changamoto kutokana na hali ya anga isiyotabirika. Wakulima waliokuwa wamekumbatia ukulima huo sasa wanakadiria hasara. Kieni cha Kisooni ni moja ya waathirika kama anavyoelezea Ann Mumo, mwanachama wa kundi hili.
Tulipoanza ilikuwa inaendelea vizuri. Sasa sijui ni nini ilikuja, sijui ni hiyo weather, hiyo mabadiliko ya ilifanya hivyo ama ni nini. Ilikuwa inaendelea vizuri, lakini for this year haikuwa nzuri sana. Kama saa hizi sijafuna,
Mumo anasema katika siku za hivi karibuni mvua imekuwa ikiandamana na mafuriko au kiangazi kirefu. Hali hii imekuwa na athari ya moja kwa moja kwa nyuki ambao hutegemea mizunguko thabiti ya maua kutoa asali.
mambo sio sawa. Kuna kuanga na tumidudu tunakuja, tunaangalia, tunaingia ndani, tunafukuza hizo nyuki. Haya, saa zingine weather change inakuwa sasa hazikuangi zinatoka nje kwenda kwa harvest ile maua. Sasa kwa hivyo ni lazima zitulie huko ndani, kwa hivyo itachukua muda mrefu kutengeneza hiyo asali.
Kennedy Mtua, mtaalamu wa ufugaji nyuki kutoka kituo cha Bike, anasema nyuki huhitaji nekta ya chamvua kutoka kwenye maua, lakini mvua inapokosekana au kuja kwa mlipuko usio wa kawaida huvuruga mfumo wa asilia wa ekolojia, na kutokuwepo misimu ya maua ya kawaida, nyuki huachwa bila chakula, hali hii ikiathiri moja kwa moja uzalishaji wa asali.
Sasa hivi unaona hata juu ya hizi tabia nchi kupinduka, kuna wale walikuwa wanaitwa vipepeo. Vipepeo walikuwa wanaopata wako wengi na pia wanachangia katika kutransfer ama kupeleka hizi mbegu za maua, lakini sasa hivi pia vipepeo wamepungua.
Ili kukabiliana na hali hii, Mutua anapendekeza upandaji mimea inayostahimili ukame ili kuhakikisha nyuki wanakuwa na maua kila mara.
Ile miti ambayo ni ya kiasili iko pale karibu na kwako, iko pale nyumbani, tafadhali usiikate hiyo miti, na kama unaweza pia pata mbegu zake pia na kuimasisha, uzipande ukuze, maana zitamea haraka na pia zitahitaji maji mingi kunyunyiza wakati wa kiangazi, kwa sababu hiyo miti imezoea hiyo eneo, na pia itakupea manufaa mengi kama utapata asali ambayo itakuwa ni nzito, na pia utapata asali mingi.
Aidha, matumizi ya mbolea yenye kemikali kali za kuua wadudu kwenye mimea mashambani pia imetajwa kuwa miongoni mwa vyanzo vya kupunguza uzalishaji wa asali eneo hili. Serikali ya kaunti ya Machakos inaendeleza mafunzo kwa wakulima ya jinsi ya kukumbatia kilimo asili ili kudhibiti madhara yake katika uzalishaji wa chakula na pia katika kuhifadhi mazingira.
Mazingira ilikuwa mazuri, kulikuwa na mvua, climate ilikuwa nzuri, lakini ukiangalia saa hizi jua ilianza kuwa mingi kuliko hapo kitambo. Jua ilipoanza kutolokezea, maua yote yamedidimikia, yamezama. Saa hizi nyuki wakitoka nje hawapati maua, kuko na shida ya maji.
Sekta mbalimbali za ukulima zinazidi kuathirika na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanazidi kuathiri sehemu mbalimbali kote nchini. Kioko ambaye ni mwenyekiti wa kundi la Kieni cha Kisooni anasema ufugaji wao wa nyuki umeathirika kwa kiwango kikubwa, hasa mwaka huu ambapo mavuno yao hayajakuwa kama ilivyokuwa pale awali. Nikiripotia VOA kutoka eneo la Machakos nchini Kenya, mimi ni Zainab Said.